أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na sehemu ya 10 katika kitabu Ahkamul Janaiz kilichoandikwa na Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani. Sehemu ya 10 inazungumzia juu ya masala ya kukosha maiti, ghuslul mayit, na tuko katika habari ya kukoga mwenye kukosha maiti. Jambo hili ni nambari 31. Maneno tumeondokea wa yustahabu liman ghasalahu an yaghtasila, ukurasa wa 53. Kwenye nambari 31 maneno yetu yalianzia pale wa yustahabu, na inapendezeshwa, jambo zuri, si fardhi, si kama mtu kama ataacha anapata madhambi, ni jambo jema sana, sunna. Liman ghasalahu, kwa mwenye kumkosha maiti, baada ya kukosha maiti, an yaghtasila, kwamba na yeye vile vile akoge. Kukoga huku ni sunna. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kutokana na tamko lake bwana mtume aliposema, waman ghassala mayitan, na mwenye kukosha maiti, falyaghtasil, basi na akoge naye vile vile. Waman hamalahu, na mwenye kumbeba maiti, falyatawadda, na atawadhe. Kutawadha huku vile vile ni mustahabun, ni sunna. Tukamalizia maneno yetu kusema ya kwamba wa dhahirul amr, chini kabisa, na dhahiri ya amri hii yufidu alwujub, ukitizama kwa uwazi wake inafidisha kwamba ni wajibu mwenye kukosha maiti akoge. Wa innama lam naqul bihi, na hakika sisi hatukusema kuwa ni wajibu, lihadithaini, kwa sababu ya hadithi mbili zifuatazo. Lakini ukiangalia dhahiri ya amri, Mtume anaposema man ghassala mayitan falyaghtasil ni amri, wa man hamalahu falyatawadda ni amri. Na katika itifaqi ya wana usul wanasema kwamba al-amru yaktadhi al-wujub, amri inapokuja basi na hukumu jambo la wajibu, isipokuwa inapotokezea sarifun, kitu cha kuondosha wajibu ule. Kwa hivyo yeye Albani anasema wa innama lam naqul bihi, hakika sisi hatukusema kuwa ni wajibu jambo la kukoga anayekosha maiti, lihadithaini, kwa sababu ya hadithi mbili zifuatazo. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni tamko lake bwana mtume aliposema laisa alaikum fi ghasli mayitikum ghuslun, hakuna juu yenu katika kukosha maiti zenu, hakuna wajibu wa kukoga. Idha ghasaltumuhu, wakati ule ambapo nyinyi mmemkosha maiti. Fa inna mayitakum, kwa sababu maiti zenu, laisa binajasin, si najis. Fahasbukum an taghsilu aydiyakum, basi inakutosheni nyinyi iwapo mtakosha mikono yenu tu.
Kwa hivyo maneno haya ya Mtume yamekuwa ni sarifun, inaondosha kwenye wajibu, inapeleka jambo lile kuwa ni mustahabun. Laitani kama si hadithi kama hizi, basi jambo la kukoga aliyekosha maiti ingelikuwa ni wajibu, kwa sababu al-amru yaktadhi al-wujub, amri kiusuli inahukumu wajibu wa jambo, ila inapotokezea maneno mengine ya kuvusha kwamba si wajibu, kama maneno haya. Hadithi hii akhrajahu al-Hakim, ameitoa Imam Hakim kwenye sahifa kadha, wal Baihaqi min hadithi Ibn Abbas, na Baihaqi ameitoa kutokana na hadithi ya Ibn Abbas. Wa qala al-Hakim, na akasema Imam Hakim ya kwamba hadithi hii sahihun ala sharti al-Bukhari, ni sahihi juu ya sharti aliyoweka Imam Bukhari. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, na akaiwafik Imam Dhahabi. Wa inma huwa hasanul isnadi, na kwa hakika hadithi hii ni yenye mategemezi mazuri, kama qala al-Hafidh, kama alivyosema Imam Hafidh fi talkhis, kwenye kitabu chake alichokiita Talkhis. Lianna fihi, kwa sababu ndani ya hadithi hii yuko bwana mmoja anaitwa Amr ibn Amr, wa fihi kalamun, na kuhusu mtu yeye pana maneno mengi watu wanasema. Waqad qala Dhahabi nafsu, na kwa hakika alisema Imam Dhahabi nafsi yake fil Mizan, kwenye kitabu chengine kilichoitwa Mizan, baada an saqa aqwal al-a'immat, baada ya kuyachunga maneno ya maimamu fihi, ndani ya hadithi hii akasema hadithun salihun hasanun, hadithi ni njema na ni nzuri katika masnadi yake. Hilo lilikuwa ni jambo la mwanzo lozungumza kwenye maneno yetu tuliposema ya kwamba kuhusu jambo la hadithi ya mwanzo hiyo, al-awwal, ilikuwa hadithi ya mwanzo hiyo inayotoa dalili ya kwamba Albani imemzuilia kusema ni wajibu jambo la kukoga aliyekosha maiti kutokana na hadithi ya mwanzo hiyo. Nakasema ni hadithi mbili. Athani, hadithi ya pili iliyomzuilia Albani kusema kwamba kukoga ni wajibu kwa aliyekosha maiti ni kama ifuatayo. Qaulu Ibn Umar, ni tamko la Ibn Umar radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Amesema Ibn Umar, kunna naghsilu almayita, tulikuwa sisi tukiosha maiti zama zetu na Mtume yuhai. Faminna, basi miongoni mwetu, man yaghtasil, walikuweko wanaokoga baada ya kuosha maiti. Wa minna man la yaghtasil, na miongoni mwetu walikuwepo ambao hawakogi, kwa kuelewa kwamba ilikuwa si wajibu jambo lile. Maneno haya vile vile yamemzuilia Albani kusema kwamba jambo la kukoga mwenye kuosha maiti kuwa ni wajibu ni hadithi mbili hizi. Moja ni kauli ya Mtume isemayo kwamba inakutosheni nyinyi mkikosha mikono yenu kwa sababu maiti zenu si najis, na hadithi ya pili ni tamko hili la Ibn Umar aliposema kwamba sisi tulikuwa tukikosha maiti na miongoni mwetu walikuweko wanaokoga wakati huo baada ya kukosha maiti, na miongoni mwetu walikuweko ambao hawakogi. Hadithi hii akhrajahu Daraqutni, ameitoa Imam Daraqutni wal Khatibu, pamoja na Imam al-Khatibu fi tarikhihi, katika kitabu chake alichokiita Tarikh, bi isnadin sahih, kwa mategemezi ambayo ni sahihi, kama qala al-Hafidh, kama ambavyo amesema Imam Hafidh, wa ashara ila dhalika al-Imam Ahmad, na akaashiria kwenye kauli hiyo hiyo Imam Ahmad. Faqad rawa al-Khatib anhu, kwa hakika huyu khatibu amesimulia kutokana na Ahmad, annahu hadda ibnahu Abdullah, ya kwamba Imam Ahmad alimhimiza mwanawe Abdullah ala kitabati hadha alhadithi, juu ya kuiandika hadithi hii.
Jambo la 32 katika mlango wa kuosha maiti, wala yushra'u ghasli shahid, na wala haikuwekewa sheria, yani si wajibu, ikifanywa si makosa, lakini si sheria. Haikuwekwa sheria katika mwendo wa Mtume ghaslu shahidi, kumkosha aliyekufa shahidi ambaye katilul ma'araka, ameuawa kwenye mapambano ya jihadi, yeye huwa hakoshwi aghlab. Walau ittafaqa, hata kama imewafik annahu kana junuban, kwamba huyo shahidi alikuwa na janaba kabla ya kuuawa, basi haikuwekewa sheria kwamba yeye akoshwe. Josho lake yeye ni namna nyingine kabisa. Wa fi dhalika ahadithun, na katika habari hii kuna hadithi nyingi zenye kutoa dalili kwamba si sheria kumkosha shahidi aliyeuawa katika maaraka, mapambano ya jihadi. Wala yushra'u ghasli shahidi, na wala haikuwekewa sheria kumkosha shahidi ambaye katili al-ma'araka, aliyeuawa katika mapambano. Walau ittafaqa annahu kana junuba, hata kama imewafiki shahidi huyu alikuwa na janaba alipouawa. Wa fi dhalika ahadithun, na katika jambo hili kuna hadithi nyingi. Al-awwalu, hadithi ya mwanzo, an Jabirin qala, kutokana na Jabiri amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume amesema kuhusu hawa mashuhada waliouawa katika vita vya Uhudi, watu 70. Mtume alisema idfinuhum fi dimaihim, wazikeni katika damu zao, yani yauma Uhud, yani siku ya vita Uhud. Mtume akasema hawa mashuhadai idfinuhum fi dimaihim, wazikeni wakiwa na damu zao hivyo hivyo, si wakoshe. Walam yaghsilhum, na wala hakukoshwa, yani yaum Uhud, anakusudia siku ya vita ya Uhud. Walam yaghsilhum, na wala hakukoshwa, hakuwakosha Mtume mshana hii. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, faqala, Mtume akasema, ana shahidun ala haulai, mimi mwenyewe ni shahidi juu ya watu hawa, nitasimama siku ya Kiyama kushuhudia kwamba wao wamekufa shahidi. Kwa hivyo lufuhum fi dimaihim, wazongoresheni sanda zao wakiwa na damu zao. Lufuhum, wazongoresheni sanda zao, fi dimaihim, wakiwa na madamu damu yao. Fa innahu laysa jarihun, kwa sababu hakuna yoyote aliyejeruhiwa, yujrahu fillahi, ambaye kajeruhiwa akiwa anatetea dini ya Mwenyezi Mungu, illa jaa wa jurhuhu yawma alqiyamati yadmi, isipokuwa atakuja siku ya Kiyama na jeraha lake linatoka damu. Launuhu launu damu, rangi yake jeraha hiyo rangi ya damu. Wa rihuhu rihul miski, lakini harufu yake si damu, ni harufu ya miski. Ndiyo maana wazikeni hivyo hivyo, kwa sababu wakitoka makaburini hawa wanatoka na ushahidi. Yale majeraha yao yatakuwa mabichi, pahala alipopigwa mtu patakuwa pabichi, panatoka damu, lakini damu rangi yake ni damu nyekundu, isipokuwa harufu yake tu si harufu ya damu, ni harufu ya miski. Kwa hivyo lufuhum fi dimaihim, wazongoresheni sanda zao wakiwa na damu zao, hakuna kukoshwa kwa mashuhadai. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari biriwayati al-ula, kwa riwaya ya mwanzo, wa Abu Daud, na vile vile Abu Daud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahu wa Ibn Majah wal Baihaqi. Wa riwayatu al-ukhra lahu, na riwaya ya pili ni yake yeye Baihaqi, wa kadha Ibn Sa'd fi Tabaqati, na vile vile Ibn Sa'd ameitaja hadithi hii katika kitabu chake alichokiita Tabaqati. Wa ziyadatu lahu, na ziada iliyokuwemo katika hadithi hii ni yake yeye. Wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi, ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoiweka Imam Muslim. Walaha, na ni katika riwaya yake yeye Muslim.
Ay arriwayat al-ukhra, yani hiyo riwaya ya mwanzo ya pili. Tariqun ukhra fi al-masnad, kuna njia nyingine katika mategemezi, min riwayat Ibn Jabir, kutokana na riwaya ya Ibn Jabir an Jabir, kutokana na Jabir mwenyewe marfu'an, ambayo imenyanyuliwa tamko lake mpaka kwa Mtume bilafdhin, kwa tamko lifuatalo, kwa Mtume kasema la taghsiluhum, msiwakoshe hawa mashuhada, fa inna kulla jurhin, kwa sababu kila jaraha yafuhu miskan, litakuwa linatoka harfu ya miski yaum alqiyama, siku ya kiyama. Walam yusalli alaihim, wala mtume hakuwasalia hawa, ila inasemekana katika mashahidi hawa wa Uhud alimsalia Sayyidina Hamza tu, kama yeye ni kiongozi wa mashuhadai, kama tutavyoona katika baadhi ya riwaya zinakuja mbele. Wa isnaduhu sahihun, na hadithi hii vile vile mategemezi yake ni sahihi, na itakuwa ni sahihi in kana Ibn Jabir huwa Abdurrahman, ikiwa huyu mtoto wa Jabir aliyotaja hadithi hii ni huyu bwana Abdurrahman. Wa amma idha kana huwa Muhammadan, ama akiwa mtoaji wa hadithi hii katika watoto wa Jabir ni Muhammad akha Abdurrahman, ambaye ni ndugu wa Abdurrahmani, fa innahu dhaifun, ama huyu Muhammad huyu yeye ni dhaifu. Itakuwa sahihi kabisa hadithi hii ikiwa mtoto wa Jabir ni Abdurrahman aliotaja hadithi hii. Naam, yeye ni sahihi sana katika maulama wataja hadithi, amekubalika, lakini ndugu yake ni dhaifu, si mashuhuri katika maalim ukatoa hadithi. Walam yatarajjah indi, Albani nasema ikiwa ni yeye Muhammad, basi kauli yake imekuwa si ya nguvu kwangu mimi. Ayyuhuma almuradu huna, wala mimi kwangu hakuna nguvu yoyote. Ayyuhuma, yupi katika wawili hao, almuradu huna, aliyekusudiwa hapa, si kama kitu hicho nakitia nguvu sana. Wa amma Shaukani, ama Imamu Shaukani faqala fi Nil al-Awtar, yeye amesema kwenye kitabu chake alichokiita Nil al-Awtar, hadithi hii innaha riwayatun la mat'ana fiha, hii ni riwaya ambayo haikutolewa maneno yoyote ndani yake, ni sahihi. Katika ukurasa wa kitabu chako nadhani sasa na changu, ukurasa 54 umekuja mara mbili, kwa hivyo hiyo peji inayofuatia iwache. Hayo ni makosa ya chapa tu hayo, eh? Ukiangalia kitabu chako mwenye kitabu utaona ukurasa 54 mara mbili umekuja. Kwa hivyo maneno yaliyopo hapa kwenye 54 ya mwanzo ukitizama na maneno 54 ya pili, copy to right. Kwa hivyo tunaruka hiyo, tunaiacha page, haina maana yote. Walaha tariqun thalith, ukurasa 55 inaendelea juu hadithi iliyoacha nyuma ile kwamba inayo njia nyingine ya tatu hadithi hii. Njia hiyo ya tatu imekuja vile vile, akhrajahu Ahmad, ameitoa Imam Ahmad min riwayati Abdullah ibn Tha'laba, kutokana na riwaya ya bwana Abdullah ibn Tha'laba ibn Su'air, walahu ru'ya, na yeye vile vile anayo ru'ya, yani amewahi kumshuhudia bwana Mtume. Walam yathbut lahu sima'u, lakini haikuthibiti kwamba yeye kamsikia mwenyewe kusema hayo. Fahuwa mursalun sahabi, kwa hivyo ni hadithi ambayo imetumwa tu katika kinywa cha sahaba. Fahuwa hujjatun, lakini pamoja na hayo ni hadithi ambayo inaweza kusimama kuwa ni hoja. Wa isnaduhu ilayhi sahihun, na mategemezi yake ni sahihi. Waqad wasalahu al-Baihaqi, na ameyaunganisha Imam Baihaqi min hadithi Jabir, kutokana na min hadithihi, kutokana na hadithi yake bwana huyu, an Jabir, kutokana na Jabir mwenyewe. Athani, hadithi ya pili katika mlolongo wa hadithi unaoonyesha kwamba mashuhadai hawakoshi, hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Athani, hadithi ya pili katika zinazoeleza kwamba si sheria kumkosha shahidi, an Abi Barzata, kutokana na Abi Barza, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana fi maghza lahu, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu alikuwa katika safari mojawapo miongoni mwa safari zake za vita vya jihadi.
Faafa Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu akampa ushindi kwenye vita hivyo, ngawira nyingi akapata. Faqala li ashabihi, baada ya vita Mtume akasema kuwauliza maswahaba wake, hal tafqiduna min ahadi? Je, jamaa, tujiangalie vizuri katika sisi grupu yetu, nyinyi mmempoteza yoyote hapo mwenzenu kishauawa? Hebu jitazameni. Qalu na'am, masahaba wakajibu naam, tumepoteza fulanan wa fulanan wa fulanan, hatunao wenzetu watatu, fulani na fulani na fulani hawapo hapa, shauawa. Thumma qala, kisha Mtume akauliza tena, hal tafkiduna min ahadi, pamoja na hao watatu yupo yoyote mwingine ambaye mmempoteza? Qalu la. Sasa wakajibu hapana, tukijitazama hapa tunajua tumetimia, isipokuwa ni hao hao watatu tu hatunao. Qala, Mtume akasema, lakini afkidu Julaibiban, lakini mimi ninaona kwa upande wangu nimempoteza bwana mmoja hapa Julaibiban, simuoni bwana. Nyinyi mnasema tumetimia baada ya watatu wale? Hapana, Julaibiban hayupo hapa. Hebu tazameni, yupo Julaibiban hapa? Na alikuwemo katika msafara wetu. Fatlubuhu, basi mtafuteni, ingawa hamumuoni katika maiti. Nyinyi mnaona maiti tatu tu, Julaibiban naye vile vile tumtafute mwenzetu yuko wapi? Fatuliba, akatafutwa huyu bwana Julaibib fil qatla, katika wale maiti waliouawa, kuanzia maiti wa Waislamu na wa makafiri, wanatazama tazama mle. Fawajaduhu, wakamkuta huyu ila janbi sab'atin, yuko ubavuni pambizoni mwa watu saba. Qatalahum, amewaua wote saba wale. Thumma qataluhu, kisha baadaye walimzidi nguvu wakamuua, lakini baada ya kuwaua saba makafiri, hatimaye naye vile vile alimzidi wakamuua. Kwa hivyo akaikuta maiti yake kwa pembeni pale. Faata nabiyu, akaja bwana Mtume mpaka kwenye maiti ile, baada ya kuambiwa naam, tumemuona mtu wako aliyomtaja Julaibib yupo, na inavyoonyesha kwamba kaua watu saba, halafu na yeye ndo kauawa. Bwana Mtume akaenda mpaka ilipo kwenye maiti yake, fawaqafa alaihi, akasimama kwenye maiti ile, faqala, akasema bwana Mtume, qatala sab'atan, huyu shujaa wetu ameua watu saba. Thumma qataluhu, kisha kamuua na yeye. Hadha minni, huyu ni katika mimi, wa ana minhu, na mimi vile vile ni katika yeye, yeye ni katika mimi na mimi ni katika yeye. Nishuhudieni natamka maneno hayo, hadha minni wa ana minhu, hadha minni wa ana minhu. Akatamka tena mara ya pili, anasema katika baadhi ya riwaya, qalaha marratayn au thalatha, maneno hayo Mtume aliyakariri mara mbili au tatu, hadha minni wa ana minhu, hadha minni wa ana minhu. Thumma qala bidhira'aihi, na katika baadhi ya riwaya imekuja kisha Mtume akafanya kwa dhiraa zake mbili, yani akanyoosha mikono yake bwana Mtume hakadha, kama hivi. Yani msimuliaji hapa bwana Abi Barza alikuwa akiwaonyesha watu, akanyoosha Mtume mikono yake miwili hakadha, kama hivi, fabasataha, akainyoosha msimuliaji wa hadithi hii kama alivyofanya Mtume. Qala, akasema Mtume, akasema msimuliaji, fawadaahu ala sa'idaihi, basi akamuweka bwana Mtume maiti yule juu ya mikono yake miwili. Laisa lahu sarirun, hapakuwa na kitanda cha jeneza au machera, illa sa'idai nabii, isipokuwa mikono miwili ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio iliyombeba maiti huyo, kamchukua mwenyewe bwana Mtume. Qala, anasema msimuliaji bwana Abi Barza, fahafara lahu, fahufira lahu, pakachimbwa shimo kwa ajili yake, wawudhi'a fi qabrihi, akawekwa maiti yake na kaburi lake. Walam yadhkur ghuslan, wala Mtume hakutaja chochote juu ya habari ya kukosha maiti hiyo, kuonyesha vile vile kwamba hakuna sheria ya kuwakosha maiti wanaokufa mashahidi katika jihadi.
Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim, wasiyaqu lahu, na mfululizo wa maneno yote yaliyokuja hapa ametoa yeye Muslim, wa Tayalisi pamoja na Tayalisi, wa ziyadatani, na ziada zilizozidi mara mbili kwenye kausaini, kuna maneno yamekuja nyongeza, tukasema kwa maneno hayo katika baadhi ya riwaya ziada mbili zile lahu ni zake yeye mwenyewe Tayalisi. Wa Ahmad pamoja na Imam Ahmad vile vile, wao wamepokea ziada zile zikiwemo katika riwaya zao. Athalithu, hadithi ya tatu katika zenye kutoa dalili ya kuto kuwekwa sheria ya kukoshwa mashuhadai, an Anas, ni hadithi inayotokana na sahaba bwana Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema anna shuhadaa Uhud lam yughsalu, mashahidi waliouawa katika vita vya Uhud hawakukoshwa. Wadufinu bidimaihim, na walizikwa na damu zao. Walam yusalla alaihim, na wala hapakusaliwa juu yao, ghairi Hamza, isipokuwa Mtume alimsalia Hamza. Walam yusalli alaihim, wala Mtume hakusali juu ya maiti hawa, ghaira Hamza, isipokuwa alimsalia Hamza kama ni kiongozi wa mashahidi wale, kuonesha vile vile kwamba ikitokezea kusaliwa si makosa, lakini kukoshwa sheria kabisa haikuja. Hakuwasalia mashahidi wote wale isipokuwa Hamza. Hadithi hii akhrajahu Ahmad, akhrajahu Abu Daud, ameitoa Imam Abu Daud. Wa ziyadatu lahu walil Hakim, na ziada ni yake yeye na Hakim vile vile. Wayati lafdhuhu, na litakuja tamko lake karibuni hivi. Wa Tirmidhi, na Tirmidhi ameitoa hadithi hii, wa hasanahu, na akaitaja kuwa ni nzuri katika masnadi yake. Wa Ibn Sa'd, pamoja na Ibn Sa'd, wal Hakim wal Bayhaqi wa Ahmad. Wa qala al Hakim, na Imam Hakim akasema hivi, hii hadithi sahihun ala sharti Muslim, ni hadithi sahihi juu ya sharti aliyoweka Muslim. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, na akaiwafiq Imam adh-Dhahabi. Wa qala an-Nawawi, na akasema Imam an-Nawawi fi al-Majmu', katika kitabu chake alichokiita Majmu'i, baada ma azzahu, baada ya kuitia nguvu li Abi Daudi, riwaya ya Abi Daudi wahdahu, peke yake, akasema kwamba isnaduhu hasanun au sahihu, hadithi hii mategemezi yake ni mazuri au sahihi. Qultu, nami nikasema, hayo maneno sasa yanakuja kwenye kitabu Albani mwenyewe, huwa indi hasanun, hadithi hii kwangu mie vile vile ni nzuri, ala annahu ala sharti Muslim, juu ya kwamba iko juu ya mategemezi ya sharti aliyoweka Imam Muslim. Ikithibiti sharti hiyo, basi hadithi ni sahihi. Arabi, hadithi ya nne katika zenye kuonyesha kutokuwekwa sheria ya kuwakosha maiti waliouawa vitani, an Abdullah ibn Zubairi fi qissati Uhud, kutokana na Abdullah bin Zubairi katika kisa kizima cha Uhud, wastishhadi Handala, na kuuawa shahidi bwana Handala ibn Abi Amir. Qala, amesema Abdullah bin Zubair, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juu ya kuuawa kwa bwana Handala. Na Handala huyu imani yake ilikuwa ya kupigiwa mfano. Siku moja akamwendea Mtume akamwambia, mimi kwa ninavyojiona nafaka Handala, ameshakuwa mnafiki Handala. Mtume akashtuka sana, mbona sema maneno kama hayo? Akamwambia naam, mjidanganyeni, mjisifieni, najiona wazi wazi kwa mnafiki. Kwa nini ukasema hivyo? Naam. Masahaba wenzake anamuuliza, mimi najiona kwamba ni mnafiki kwa sababu tunapokuwa tumekaa mbele ya Mtume tunakuwa vingine kabisa, lakini tukiondoka pale, mimi nikifika nyumbani ninakuwa na staladhi na mke wangu, nasahau akhira kidogo, nacheza na watoto wangu, na starehe na hivi na hivi, inanitoka yote ambayo nilikuwa nayo mbele ya Mtume pale. Masahaba kina Saidina Umar kina Abubakar akamwambia, bwana wewe na sisi vile vile tunakuwa hivyo hivyo bwana, ndio binadamu alivyo hivyo, hujawa mnafiki bado. Hivyo ndivyo inavyokuwa kwa mtu yoyote.
Unapokaa pahala pana hutuba ya Ijumaa mathalan, umekaa darasani mathalan, pametoka vimondo vimoto vimoto, unaweza ukajihisi kwamba leo maneno haya ninaambiwa mimi. Anaweza mtu akajiona kwamba labda maneno yale yamekusudiwa yeye wazi wazi kabisa, jinsi ile takwa yake ilivyo, na pale huwa anakamia hasa kwamba nikitoka hapa uovu fulani mimi basi, pale roho yake inakuwa inakaribia kutoka, iko balaghatil qulubul hanajir. Lakini ngoja darsa imalizike, pasaliwe peshe, basi pale pale baada ya kutoka tu sasa kila kitu anaanza mtu kuyafanya pengine yale yale ambayo katika karibuni punde hivi. Kwa hivyo Handhala, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa pamoja, hujawa mnafiki bado, lakini imani yake bwana Handhala ilikuwa kubwa sana. Mwenyewe kabisa anajijaji, anawaambia masahaba kwamba mimi nishakuwa, hakungojea kushuka aya kumtaja yeye wala watu kumsema mnafiki, yeye mwenyewe akajitaja kwamba mimi mnafiki. Unafiki wako nini? Anasema ninapokuwa mbele ya mtume ninakuwa vingine mimi, na nikitoka pale nakuwa vingine. Akaamba huo bado bwana si unafiki. Tayib, basi alipouawa Handhala, na yeye ni mmoja katika waliouawa kwenye vita vya Uhud, Mtume alisema inna sahibakum, hakika mwenzenu Handhala, taghsiluhu almalaikatu, wanamkosha malaika. Mtume anatoa ripoti hii kwa sababu ar-rasul yandhuru min wara'i al-hujub, siku zote mtume wa Mungu huwa anaangalia mambo nyuma ya pazia yasiyoonekana na wengine. Mengi kayaona mtume. Hata Mwenyezi Mungu anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Special case, tumempeleka huyu ili tukamuonyeshe baadhi ya dalili zetu. Inaonyesha mtume kaona mengi mno, yako mengine amehadithia kwa masahaba, mengine kazuia mwenyewe labda, lakini katika alozuia si katika jambo ambalo kaambiwa na Mola wake alitangaze. Yote aliyoambiwa atangaze kayatangaza. Kwa hivyo akasema inna sahibakum, hakika mwenzenu Handhala, taghsiluhu almalaika, wanamkosha hivi sasa malaika. Fasalu sahibatahu, hebu nendeni kamuulizeni mkewe, nini hasa huyu asili ya kukoshwa na malaika, nini kwani ilikuwa? Kamuulizeni mkewe tu, katokaje nyumbani huyu mtu na nini? Faqalat, kwenda kuulizwa mwanamke akasema uhakika wa mambo ulivyo, hakuna junaha kwa sababu watu wametumwa na mtume. Akasema kharaja, ametoka mume wangu, wa huwa junubun, akiwa na janaba. Katoka katika hali hiyo, hajawahi kukoga. Lamma samia alhaia, aliposikia haia. Haia hiya sautu alladhi tufzi'u anhu au tufza'u anhu, ni sauti ambayo inaogopewa, mtu anakuwa fadhaa akisikia. Watakhafu minhu, na pia huwa mtu anaiogopa kwa sababu ni sauti, ilikuwa sauti ya mbiu ya mgambo, vita, watu wanauawa. Yule kasikia vilio, yule kasikia sauti, mtume anatoka katika Uhud, basi alitoka hivyo hivyo tu, hakuwa na habari mwanzo kabla, hakuwa na plani zile. Alisikia kwamba safari imewiva, watu wanakwenda kupambana na makafir, basi alitoka na janaba, hakukumbuka hata kukoga. Aliona mimi kwenda kupambana na makafiri, kumnusuru mtume, kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu ni aula kwangu kuliko kuukosha mwili wangu janaba. Akajitokea hivyo hivyo. Kwa hivyo walipokwenda kumuuliza mkewe, qalat, akasema mkewe, kharaja, ametoka bwana Handhala, wa huwa junubun, hali ya kuwa ni mwenye janaba. Lamma samia alhaia, aliposikia sauti ya fadhaa, sauti ya kitisho kwamba watu wanakwenda kufyekana vichwa vyao na makafiri. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipopata jawabu hiyo kutoka kwa mkewe akasema, lidhalika ghasalathu almalaikatu, kwa ajili hiyo basi Handhala wanamkosha malaika, hata kama atakufa na janaba shahidi, basi bado sheria ya kukoshwa hakuna, bado josho lao wanashughulikia malaika ikiwa atakuwa na janaba. Na kama si mujnib, basi mambo yake yako vile vile. Siku ya Kiyama anatoka na jeraha lake bichi kaburini, rangi yake rangi ya damu, lakini harufu yake harufu ya miski. Hadithi hii kuhusu Handhala akhrajahu Ibn Hibban fi sahihihi, ameitoa Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, wal Hakim wal Baihaqi bi isnadin jayyid, kaitoa Hakim na Baihaqi kwa mategemezi mazuri sana, kama qala an-Nawawi, kama alivyosema Imam an-Nawawi fi mawdi'in min al-majmu'i, katika pahala fulani katika majmua, ismu al-kitabu ile. Thumma nasiya dhalika, kisha akasahau habari hii Imam Nawawi. Faqala ba'du, kisha akasema baadaye, wa dhakarna annahu hadithun dhaifu, na tumekumbukia sasa kwamba ni hadithi dhaifu, lakini fajalla man la yunsa, ikatokezea kuwa ni hadithi ambayo haiwezi kusahauliwa kabisa na udhaifu wake ulipo. Lakini pamoja na hayo, kwa Imam Nawawi akasema ni dhaifu baada ya kukumbuka. Waqala al-Hakim, Hakim akasema sahihun, ni hadithi sahihi ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoweka Imam Muslim. Wa aqarrahu Dhahabi, na akaikiri kuwa ni sahihi Imam Dhahabi. Al-khamis, hadithi ya tano katika jumla ya hadithi zenye kuonyesha kutokuwepo sheria ya kukoshwa maiti za mashahidi. An Ibn Abbas qala, kutokana na Abdullah bin Abbas amesema, usiba Hamza ibn Abd al-Muttalib wa Handhala ibn Rahib, alipigwa bwana Hamza ami yake Mtume Ibn Abd al-Muttalib, na pia ni ndugu yake wa kunyonya. Upande mmoja ni ami yake na upande mmoja ni kaka yake kwa kunyonya, wamenyonya ziwa moja huyu, pamoja na Handhala ibn Rahib. Wa huma junubun, wawili hawa wakiwa na janaba. Faqala Rasulullah, Mtume akasema, raaitu almalaikata taghsiluhuma, nimewaona malaika wakiwakosha maiti wawili hawa, kwa sababu waliuawa na majanaba janaba yao. Rawahu Tabarani fi al-Kabir. Hadithi hii vile vile amesimulia Imam Tabarani kwenye kitabu chake alichokiita Al-Kabir, wa isnaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mazuri, kama qala Al-Haythami, kama alivyosema Al-Haythami fi al-Majma'i, kwenye kitabu chake alichokiita Majma'. Wa rawahu Al-Hakim, na ameisimulia Hakim duna dhikri Handhala, lakini bila ya kutaja Handhala, kataja habari ya Hamza tu kwenye hadithi hii. Waqala, na mwishowe akasema sahihu lisnadi, ni hadithi yenye mategemezi sahihi. Wataaqabahu adh-Dhahabi fa asaba, na hadithi hii akaifuatia Imamu Dhahabi na kwa hivyo amesibu. Lakin lahu shahidun, lakini hadithi hii inao ushahidi mwingine uliokuwa mursal, si hadithi yenye nguvu. Mursalun qawiyun, ingawa ni mursal lakini qawiyun. Akhrajahu Ibn Sa'd, ambayo kaitoa Ibn Sa'd an al-Hasan al-Basri, kutokana na Hasan al-Basri marfu'an mithlahu, mfano kama huo. Qultu, Al-Albani anasema na mimi nimesema hapa, wa sanaduhu sahihun, mategemezi yake hadithi ni sahihi kwa mujibu alivyoichunguza Albani anasema ni sahihi. Wa rijaluhum kulluhum thiqatun, na watu wake wote waliotaja hadithi ni madhubuti. Wa fihi raddun ala al-hafidh, na ndani yake hadithi hii itabidi anarejeshwa, anajibiwa hafidh. Fa innahu wasafa hadith Ibn Abbas bil gharaba, kwa sababu yeye hafidh aliisifia hadithi ya Ibn Abbas kwamba ni ngeni, na ngeni manake ni dhaifu. Kwa hivyo hadithi hii itakuwa inamrudi yeye, li'annahu dhukira fihi Hamza, kwa sababu ndani yake alitaja bwana Hamza, ma annahu qala fi sanadihi, pamoja na kwamba amesema katika mategemezi yake innahu la ba'sa bihi, ya kwamba hana ubaya wowote, kama hakahu Shaukani, kama alivyosimulia jambo hilo Shaukani anhu, kutokana na yeye. Fadhahir, basi inavyoonyesha waziwazi, anna al-Hafidh rahimahullahu, yeye Imam Hafidh asili ya kusema hadithi hii ni ngeni, Lam yakif ala hadha shahid, ina maana hakusimama yeye juu ya shahidi huyu. Nambari mbili kati ya maneno chini hati ndogo ndogo, anasema Al-Albani, wa'lam, tambua msomaji, anna wajha dalalati alhadithi, kwamba sura ya dalili ya hadithi hii ala adami mashru'iyyati ghusli shahidi aljunub, inaonyesha kukosekana sheria ya kumkosha maiti ambaye kafa shahid hata kama anakuwa na janaba. Dalili hiyo huwa ma dhakarahu Shafi'ia, ndiyo aliyotaja Imam Shafi au watu wa Shafi wa ghairuhum na wengineo, annahu law kana wajiban, watu wa Shafi na wengineo wamesema kama ingelikuwa ni wajibu kumkosha, basi lama sakata bighusli almalaika, jambo hilo lisingeanguka wajibu wake kwa sababu tu malaika wanakosha. Kwani malaika wanakosha watu wengi, japo kuwa si mashuhadai. Malaika wamehusika na watu wengi wema kuwakosha, lakini utaona kwamba malaika wale ni katika namna ya ibada kukoshwa na Waislamu wenzi wao. Ingelikuwa lau kana wajiban, kukosha maiti hiyo ni wajibu, basi lama sakata bighusli almalaika, wajibu ule usingetenguka kwa sababu tu malaika wanamkosha maiti yule. Wala amara an-nabiy, na bila shaka mtume angaliamrisha yeye vile vile sallallahu alaihi wasallam bighuslihi, kukosha maiti huyo. Lianna almaqsuda minhu, kwa sababu kilichokusudiwa katika jambo la kukosha maiti, taabada aladami bihi, ni kufanya ibada wanadamu kwa maiti ile. Kule kukosha maiti nafsi yake ni ibada, watu wanaabudu Mungu pale kwa kumtayarisha mwenzi wao, kule kumswalia ni ibada kwao, kumvika sanda mwenzi wao ni ibada kwao, kumkosha maiti ni ibada vile vile. Mtu anapofanya maulidi anafanya ibada, mna kheri ndani yake mle, kama tulivyoona katika hadithi za nyuma, matokeo anapata nini mwenye kukosha maiti, lakini kwa nia moja tu, asichukue ujira au anataraji kupata malipo kwa Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo atakuthibiti malipo yake. Lakini akiweka mbele pato la kidunia, basi hamna kitu, ataondoka patupu. Ila amkoshe nduguye Muislamu, aweke lengo moja tu, nia yake ni kwamba atakaza Mwenyezi Mungu, na halafu jambo la pili asichukue ujira wote. Akianza kuweka mbele dunia, basi hamna kitu. Kwa hivyo lililokusudiwa katika jambo la kukosha maiti, taabudul adamii bihi, ni kufanya ibada mwanadamu kwa jambo hilo. Undhur almajmuu, angalia kwenye kitabu cha Majmuu utayaona yote hayo yameelezwa humo, na vile vile wanili al-Awtari, na kwenye kitabu cha Nili al-Awtar Shaukani ameeleza mengi kuhusu habari hiyo kwenye sahifa zao kadha kazitaja hapo vile vile. Alhadi ashara, jambo la 11 tokea tumeanza kitabu tunaingia mlango wa 11. Mlango wa 10 ulikuwa ghuslul mayit, na sasa tunakwenda kwenye mlango wa 11, takfinul mayiti. Baada ya kumaliza mambo ya kuosha maiti, inakuja kumkafini maiti. Sasa kumkafini maiti ni kule kumvika sanda. Anasema wa ba'da al-faragh min ghusli al-mayyit, na baada ya kumalizika katika ukoshaji wa maiti, yajibu takfinihi, inalazimika pale kukafiniwa maiti yule, liamri nabii sallallahu alayhi wasallam bidhalik, na inakuwa ni wajibu kwa sababu ya amri ya mtume kwa jambo hilo, fi hadithi al-muhrim, kuhusu ile hadithi ya yule aliyehirimia hija, alladhi wakasathu naqa, ambaye ngamia wake alifanya machachari akamrusha akaanguka chini akamvunjika shingo akafa pale pale. Ndani yake kuhusu maiti yule mtume ametangulia maneno mengi kusema, lakini ilikuwemo ndani yake wakafinuhu, na mumkafini. Amri ile ya mtume imechukuliwa kwamba ni wajibu kumkafini maiti. Wakafinuhu, mkafinini, ingawa yule aliyehirimia anakafiniwa tofauti na maiti wengine. Yeye anakafiniwa fi thawbaihi, na nguo zake mbili zile zile za ihram, moja ya chini izar na moja ya juu rida, zile zile mbili ndiyo kafani yake ile sanda yake, tofauti na maiti wengine kawaida.
Yule aliyehirimia hija kichwa chake uso kinakuwa wazi, akifunikwi, kwa sababu yeye akitoka kaburini kama anavyotoka huyu shahidi aliyeuawa kwenye maaraka, damu yake ni nyekundu, lakini harufu yake harufu ya miski. Na aliyehirimia hija naye vile vile anatoka na ushahidi kamili. Akitoka kaburini anasema labbaik allahumma labbaik, akiwa na hiram zake zile zile. Kwa hivyo uso wake haufunikwi, tofauti na sanda wanayovishwa maiti wengine kawaida, wanafunikwa mpaka uso. Kwa hivyo imekuwa ni wajibu kwa amri ya Mtume hiyo. Hadithi yenyewe muttafaqun alayhi, ni hadithi ambayo imewafikiwa juu yake. Waqad taqaddama bitamamihi, na hadithi hii imekwisha tangulia kwa ukamilifu wake fil fasli thalith, katika mlango wa tatu. Huo ni mlango 11 sasa hivi. Rejea kwenye mlango wa tatu kwenye fakratu dalun, kifungu cha dali, kwenye sahifa ukurasa wa 12 mpaka 13 utakutana na hadithi hii. Shaipita zamani. Walkafanu, na hiyo sanda yenyewe, au thamanuhu, au thamani yake ile sanda, min mali mayit, yatakiwa iwe ni katika mali ya maiti mwenyewe. Walkafanu au thamanuhu, sanda yenyewe au thamani yake inavyotakiwa hasa iwe min mali mayiti, ni katika mali ya maiti mwenyewe. Kama itashindikana, basi muislamu yoyote mwingine atajitolea, itafaa, lakini kwanza maiti mwenyewe atoe sanda yake, na si makosa, bali ni vizuri zaidi kwa muislamu kujikatia kabisa sanda yake, akasema jamani, sanda yangu hii hapa, sitaki mchango wa mtu yote kuhusu sanda yangu mwenyewe hii hapa, nzuri sana. Na ikiwa anapenda sana kusalia vitambaa vinavyofanana na sanda ile, si vitambaa vya hariri, si fahari, si pesa nyingi, basi muislamu bora zaidi kukafiniwa na nguo ambazo anapenda kuzisalia, bora sana. Na kila ikiwa kuukuu bora sana kuliko ikawa mpya na kuliko ikawa vitambaa vya ghali ghali sana. Lakini anaweza mtu kuweka kitambaa cha bafta kile kama tulivyokafiana sisi, kinafaa barabara, ni safi kabisa, hakina fahari yoyote kitambaa kile. Anaweza muislamu akasema kwamba sanda yangu ninaweka kabisa hii. Kwa hivyo walkafanu au thamanuhu min mali almayiti, sanda au thamani ya sanda iwe ni katika mali ya maiti. Kwa hivyo wale wanaopapia mali ya kurithi hawana haki kwanza, wasivamie. Ikiwa kilichopo ndo hiyo hiyo sanda, basi wao warithi wasamehe kwanza, yule maiti azikwe kwa sanda yake. Na wale watu wa khurafati wanaopenda kuvamia mali za maiti hawana haki ya kufanya khidma wala matanga kulisha watu wala arobaini wala hauli. Kwanza maiti wahakikishe katika mali yake wanamfanyia haya yaliyomwajibikia. Hawana haki kabisa ya kugusa kitu chochote, wala kurithi hakuna haki vile vile. Basi kwanza mambo haya yafanyike kwa maiti min mali, walau lam yakhluf ghairahu, hata kama huyo maiti hakuacha mali nyingine isipokuwa hiyo hiyo, basi itafanyiwa hayo hayo ya kuzikiwa yeye, na wale warithi watasamehe, na bid'a hapo zikae upande, hazina nafasi kabisa. Wakitaka watu kustarehea mambo yao watafute pesa zao wenyewe, kama kweli tamu na wazile pesa zao, lakini za maiti waziache. Walau lam yakhluf ghairahu, hata kama huyo maiti hakuacha mali nyingine isipokuwa hiyo. Lihadithi Khabbab ibn al-Aratti, na hayo yote yamekuja dalili yake kutokana na hadithi ya bwana Khabbab, sahaba wa zamani sana huyu, tokea mwanzo ulipodhihiri Uislamu. Yeye ndo aliokuwa mwalimu wa dada yake Saidina Umar bin Khattabi. Saidina Umar hakusilimu bado wakati huo, anamsomesha dada yake kwa siri. Ilikuwa ni wakati wa siri huo. Dini mtu hawezi kuifanya dhahiri, atateswa, atauawa kama ana nguvu.
Saidina Umar kusilimu kwake kasilimu kwa bwana Khabbab, amepitia kwa dada yake kwa kuambiwa kwamba wewe iko namtafuta Muhammad umuue, si bora kumshughulikia dada yako kwanza. Muhammad atakuachia makoresho wewe kumpiga. Sipata mtu kitali mnazale hapa. Wewe unaona sasa hivi anapingwa au na kina jamaa zake afikiri anapingwa kweli yule. Sasa hivi ukimgusa kumwaga damu yake unajua kwamba patakuwa na vita vikubwa. Watasahau wote, khilafu zote watasahau. Mimi nakwambia bora kwanza ungepita kwa dada yako. Saidina Umar akaenda kwa dada yake akiwa anasomeshwa na bwana huyu Khabbab ibn al-Arat. Khabbab radhiyallahu anhu, Muislamu wa zamani kabisa, muhajiri. Qal, amesema Khabbab, hajarna, tulihajiri sisi. Manake ni miongoni mwa watu wa Maka huyu, muhajirina yeye, Waislamu wa mwanzo kabisa. Hajarna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi sabilillah, tulihajiri sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika kutekeleza njia ya Mwenyezi Mungu. Nabtaghi wajha Allahi, tunahajiri kwa jambo moja tu, tunataraji kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Tayeb. Naam. Anasimulia bwana Khabbab ibn al-Arati anasema hajarna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi sabilillah, tulihajiri sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika njia ya Mwenyezi Mungu, na bitaghi wajha Allah, tunataraji kupata radha Mwenyezi Mungu. Fawajaba ajruna ala Allah, basi yakawajibika malipo yetu juu ya Mwenyezi Mungu yakapatikana. Faminna, basi miongoni mwetu man madha, wako waliopita kuondoka duniani. Lam yaakul min ajrihi shay'a, hajawahi kula mtu katika ujira wake chochote kile. Faminna man madha, miongoni mwetu wako waliokwenda zao hawajawahi kuona chochote katika malipo yake. Minhum, miongoni mwa hao waliopita hawakuonja chochote cha Kiislamu, Mus'ab ibn Umair, ni bwana Mus'ab bin Umair hakuonja kitu yeye. Kutila yaumu Uhud, aliuawa siku ya vita vya Uhud. Falam yujad lahu shay'un, kwa hali ya masikitiko kabisa hapakupatikana chochote chake alipouawa Mus'ab bin Umair. Limekuja suala hapa, anasema mtu mwenye janaba anaweza kumkosha maiti au mtu mwenye haidhi naye anaweza kukosha maiti? Jawabu, naam, anaweza kukosha maiti, janaba lake halimhusu kabisa maiti, lakini si aula, si katika jambo zuri. Kama ambavyo mwenye janaba anaweza akala na mtu mwingine, kama ambavyo mwenye janaba anaweza akatoka nje akaenda sokoni, anaweza kufanya mambo chungu nzima, bali hata kupita msikitini, madam hakai hapo msikitini anaweza, lakini si jambo la aula. Bora zaidi ni yeye awe tahiri mwenyewe kwanza, lakini janaba lake halihusu chochote kwa maiti yule. Anaweza kumkosha, na mwanamke mwenye hedhi vile vile naye anaweza kumkosha maiti vile vile, lakini si aula. Kama yupo aliyokuwa tahiri ni bora zaidi. Tayeb. Na bila shaka hiyo milango itakuja mbele baada ya usoni huko, taelezwa baadaye. Anasema katika waliokuwa hawakuonja lolote katika matunda ya Uislamu ni huyo bwana Mus'ab bin Umair. Inshallah katika darsa ifuatayo tutakuja kumgusia kidogo Mus'ab bin Umair, kwani ni nani katika Uislamu, yeye anajulikana vipi? Inshallah tutakuja kugusia kidogo siku ikifika ya ahkamu jinaiz. Yeye Mus'ab bin Umair, tuzungumza machache kidogo kuhusu Mus'ab bin Umair. Ni kijana ambaye ana kumbukumbu maalum zinafaa kuendelea kukumbukwa na Waislamu kila wakati. Ana mfano kwamba ni masomo maalum watu wanaweza kusoma Maisha yao wawe vipi kwa kumzaa Mus'ab bin Umair? Anakotoka alikuwa ni mtu bepari, milionea, lakini baada ya kuingia katika Uislamu imekuwa ule Uislamu kama kwamba ni sababu ya kufukarika yeye. Na kijana alikuwa mdogo kabisa, kafa ujanani, ameuawa kwenye vita vya Uhud akiwa kijana shababi. Na anakotoka kule Maka alikuwa ni kijana mrembo maridadi na ana nafasi nzuri sana kwao, lakini alipoingia kwenye Uislamu pesa zake zote zikaangamia katika kusaidia fi sabilillahi na maskini za Mungu. Yeye mwenyewe katika kuwa Uhud pale hana kitu chake. Anasema Khabbab, kutila yaumu Uhud, aliuawa Muslani Mus'ab bin Umair katika vita vya Uhud. Na Mus'ab bin Umair alimshabihi sana Mtume kwa kimo, rangi ya mwili, namna ya mwenendo, sura kachukua chukua kidogo, mpaka walipompiga makafiri. Na kwa kuwa alikuwa nayo yeye bendera wakati huo, ikatoka tangazo kwa Muhammad shauawa. Kumbe wamempiga Mus'ab bin Umair. Mus'ab alimshabihi sana Mtume, na wakati huo anauawa, ile bendera ya kupiganisha vita alikuwa nayo yeye. Walipompiga wengi walidhani kwamba wamempiga Muhammad, na kwa hakika yeye mwenyewe Muhammad wakati huo alikuwa taabani naye vile vile, kishapigwa ameanguka shimoni. Pambezoni mwa shimo wako vijana kama 10, 12 mpaka 8 hivi, kuanzia 8 mpaka 12, wanahami Mtume asifikwe, akamalizwa kabisa. Palikuwa na kitali kikubwa sana wakati huo, hiyo defense huwezi kupiga mfano wake, mpaka wale makafiri hawakuthubutu kupaingia pale kwa njia ya mkato, walikuwa wanatumia long range, wanapopoa silaha kwa mbali, sasa wanarusha mawe. Lakini pale karibu ya Mtume palikuwa hapaingiliki. Miongoni mwa wale waliokuwa kimhami Mtume wana dharba za panga katika miili yao zafika 70. Kila pale akapigwa mtu, anaupanga mtu usoni, pua imekwenda, shavu limekwenda, mgongoni hakusemeki. Lakini naam, walikuwa wao kutoka roho pale ni aula kuliko Mtume Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mus'ab bin Umairi anasema Khababu hakuonja kitu bwana, kaondoka duniani hakuona matunda ya Kiislamu bado. Falam yujad lahu shay'un, hapakupatikana kwake yeye chochote. Wa fi riwayatin lam yatruk, katika riwaya nyingine imekuja hakuacha kitu, illa namira, isipokuwa guo moja zito. Fakunna, basi guo lile alofia mwenyewe, na kwa kuwa maiti azikwe kwa sanda yake mwenyewe au kwa gharama zake mwenyewe, ili kusisitiza kutia mkazo kwamba hivyo ndivyo inavyokuwa. Fakunna idha wada'naha ala ra'sihi, guo lile ambalo analo Mus'ab bin Umairi, maiti yake tukiifunika kwa kuanzia kichwani kwake, kharajat rijlahu, miguu huku nyuma itatokeza, alimfiki kumfunika lote. Wa idha wada'naha ala rijlaihi, na tukianza kuliwekea miguuni guo lile, basi kharaja ra'suhu, kichwa kitatoka nje. Faqala Rasulullah, kwa kuwa maiti azikwe kwa sanda yake mwenyewe, maana pale Mtume angesema tu jamani, chaneni chaneni huko, hebu mtu atazame akiba akiba huko tumsilimu. Hapana, nguo ile ile yake mtu ndio atakayekafiniwa, ni katika mali yake kwa hakika. Mtume akasema wa'uha mimma yali ra'si, iwekeni hiyo nguo yake katika sehemu ya mwili wake inayofuatia kichwa. Yaani baada ya kichwa itakuwa ni uso au shingo, anzeni shingoni. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine imekuja hivi, ghattu biha ra'sahu, anzeni kumfunika kichwa bora zaidi. Waja'alu ala rijlaihi, na huku miguuni alafu miguu iko nje inatokeza, mtajaalia al-idhkhir, majani. Idhkhir inasomwa bikasri alhamza, kwa kasra cha hamza, wal khai na khe vile vile kasra. Idhkhir hii hashishun ma'rufun tayyibur raiha, ni majani maarufu kule Maka na Madina siku hizo, ambayo yana harufu nzuri. Majani haya Mtume kaombwa Na masahaba. Maana mji wa Makka katika haram, eneo la haram, hauwawi yoyote pale kuwindwa mnyama, na vile vile haung'olewi mti wake katika eneo hilo. Na kwa bahati nzuri katika eneo hilo haya majani ya idhkhir yako mengi sana pale. Walimuomba Mtume, illa al-idhkhira ya Rasulullah, isipokuwa majani haya idhkhir, tunakuomba utupe nafasi ya kuyang'oa haya, kwani sisi tunajaalia kuwa ni dawa katika baadhi ya dawa zetu, na ni kweli yana sifa ya kuwa dawa vile vile. Harufu yake ni nzuri. Huku kwetu sisi Unguja yamefanana, si sawa sawa, yamefanana sana na majani ya kivumbasi, lakini sio kivumbasi. Kwa hivyo wanasema tukamwomba Mtume ajalie, Mtume akakubali kwamba idhkhira mnaweza mkaing'oa. Kwa hivyo Mtume akasema huku miguuni huku mtajalia majani ya idhkhir. Wa minna, kisha akaendelea Bwana Khabbab bin Arati kusema, na miongoni mwetu sisi Waislamu, man ainaat lahu thamaratuhu, wako watu yamewawivia matunda yake Uislamu, wamepata kweli kweli, fahuwa yahdubuha, basi utamkuta mtu.